Mimi nachoambia ni kitu kimoja. First of all, Pogba, he's a central midfielder. He's not an attacking midfielder.
He's not a
He's not a winger. He's not a defender. He's a central midfielder.
Yeah, that's true.
The fact kwamba a central midfielder anaweza kutoa assist na kuscore, that's a bonus.
Yeah, that's a bonus. Yeah.
That's a bonus.
Yeah.
But as a central midfielder, kazi yako kubwa ni kuchezesha team. Right? And that is what he's been doing.
Control the play. Yeah.
Yeah, kachezesha hizo mechi.
Kuna kipindi, no, let me listen up. Papi, sikiza. Kuna kipindi ambacho tumeangalia mechi za United. Kuna kipindi timu yote inazingua, only him anaonekana. Kitu ambacho kinamcost Pogba is one thing. Kitu ambacho kinamcost Pogba is one thing. His price tag.
Yeah, obviously.
Hicho tu.
Obviously.
Lakini nobody can tell me kwamba moja that kid is work. Nobody's going to tell me kwamba that kid is underperforming. Kwa sababu kuna kipindi ambacho unaona kabisa he's going overboard kuinua team. You can't tell me other, you cannot tell me any other.
No, listen. Kwa position ambayo Kwa position, listen, listen, listen.
Lakini sasa nyie mnachotaka mechi moja Pogba apige assist tatu na goli moja.
Kwa position ambayo Mourinho anamweka. Kwa position ambayo Mourinho anamweka ya kufanya kazi. He's underperforming. Kwa sababu he position anaye along the line. He's supposed to be the correcting play between defense and attack.
And he's not doing that.
He's not doing that. Mpira ukija ku defend, he's not defending. Mpira kuja ku attack.
He's not attacking.
Anafanya shoboti zake. Anachukua mtu wa kwanza, mtu wa pili, apoteza mpira na shot.
Meza mate kwanza.
Bas.
Kwanza Rick, you need to start watching Manchester United matches.
No.
Wrong guy.
Si tulikuwa mechi ya Manchester tulikuwa wote.
Kwa mechi gani?
Alitoa statement hapa sasa hivi.
Yeah.
You said that Pogba has never underperformed.
Mahmoud, wewe kwanza timu yako iko ligi daraja
Toka amekuja United.
Yeah.
Personally.
He has never underperformed.
Nikaanza na personally.
That's your opinion.
Personally, I do not.
Msiache kusema mwenyewe.
That's my opinion.
Sikia. Against Man City he didn't underperform.
The whole team did. But he was
What are you saying?
Huyu mpuzi nilikuwa naangalia naye.
Did he underperform or no? Did he underperform or no?
He did great.
Against Man City.
I think.
My
Unaongea nini?
Mnabishana na opinion sana.
Opinion gani?
Mnabishana na opinion.
Wewe tunaangalia mechi sawa.
No. Ngoja,
Ah, wewe umeangalia mwaka gani?
Tulikuwa na Jay tu.
Ngoja.
Did he underperform against Man City?
Ngoja kwanza.
Tulikuwa wote na Jay.
Siku ya Man City.
Did he underperform, yes or no?
He underperformed the same as everybody in the team.
But did he underperform? We're talking about him. We're not talking about Man United. We're talking about him.
Okay. What he's trying to say, no, what he's trying to say is, kama vile kwa mfano what he's trying to say is like Listen,
He did underperform.
Anaona kwamba timu nzima perform bila shida.
Mbona unataka kuelewa?
Ndio maana nilianza na lesson kwamba they need to listen.
It's like let's talk about like Rooney. Rooney, even if the team is performing, he underperforms. No, that's what he was talking about. If the team is performing, you will never find Pogba underperforming.
That's my point. That's what I'm saying.
The team
But answer the question. Did he underperform or no?
Hivi sawa Mahmoud,
No,
It's black and white. It's black and white.
Kama lawyer sasa, lakini
It's black and white.
Na since you are not in the court, hatujibu maswali ya kipumbavu. We need to grow up too.
Mzee mwenzako sababu kwa championship. Acha
Umesikia? Ngoja nikwambie
Ule msenge leo anajibu ile questionnaire.
Ah, brother.
Henderson.
Oe, ila juzi
Ah, wewe sio makusudi.
Zimbabwe.
Best midfielder kwa Henderson.
Jordan Henderson is the best defensive midfielder in England.
No, ngoja niongee No, let me say this.
With a straight face.
No, excuse me, Jamil, let me say this. No. Ngoja nikwambie kitu. You need to grow up. Serious. Huwezi kuwa unatoa comments za kipumbavu kama
Unaongea
Kuna swali nyingine.
Huwezi ukasema eti
The most talented player he's ever seen is JJ Okocha.
Hey, by the way, I saw that. I was like, JJ Okocha.
No,
Oya, mzee, nilikuwa nazingua.
Listen, sio nazingua.
Jana nilikuwa nazingua.
Alafu if I tell you the truth, he has never witnessed JJ Okocha play.
Nilikuwa nazingua. Nilikuwa nazingua.
Yeye anaweza kuangalia
Ah, fuck it.
Mwangalia Mwangalia akacheza wapi?
Sikilizeni kitu. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Ulimwangalia wapi? Kamwangalia akacheza wapi?
Jana nilikuwa nazingua makusudi. Yaani jana nilikuwa
Unamzingua nani?
Unamzingua nani? About Liverpool. Kwa sababu kuna usajili mtu alifanyia juzi. Kasema kama Manchester, angekuwa damu ya Manchester.
Jamil.
Nikaamua kwa makusudi. It was
Jay, oya, Jay.
Enzi ya
Jay.
Be honest. Lakini kuna
JJ Okocha speak years, my nigga. Ulikuwa unashabikia mpira, Michael Baruti, labda Sajo, Pato. Sisi wa miaka 21, 22.
Sikiliza fala.
Sema tunaangalia World Cup 98 bwana.
Ah, kuangalia sio shida. Come on. We all watch 93. Kuangalia sio shida. Wewe semaje tumeangalia 98. 98 tumeangalia. Nigeria dhidi ya Cameroon ile Africa Cup of Nations tumeangalia. Naangalia kuangalia. Bolton was in his peak years. Was in his peak years.
Come on, man.
And
Unataka niambie Bolton was his peak?
It's like
Thank you. Thank you. PSG kama Gaucho ndio kwa peak. Bolton alikuwa anaishia. Bolton alikuwa anaishia.
Bolton, he was not at his best.
Not at his best.
He was not at his peak.
Which is true.
Alipokuwa akati anakwenda
But okay. Baruti.
Akimwona amemwona kisa peak yake. Mbona hata mwenyewe nimemwona kisa peak yake.
Kapitano hata Rigobert Song hajamuona.
Ah, blaza, unamzungumzia defender wa Liverpool, bro. Move on. Endelea.
Angalia kwenye Google.
Ah, fuck it.
Sasa mimi niseme namjua Bobby Charlton.
Wewe, nikiendelea kulikumbuka lile goli la JJ Okocha against Oliver Kahn. Man.
That's why.
JJ fucking.
I never understand people who say Pele, for me, Pele is the best player in the world. You've never seen Pele.
Who?
You've never seen Maradona.
Yeah, fucking.
You don't say.
Ndio maana debate yetu iko Messi na Cristiano.
Yeah, hata Ronaldo de Lima yupo in that.
De Lima, yes. De Lima, yes.
Gaucho, Zidane, Iniesta.
yes. Zizou, nani?
Wote.
It's reasonable.
Ngasa.
Lakini huwezi ukaniambia eti wewe unasimama, oh, JJ Okocha Bolton na nini. No. JJ Okocha ameenda Bolton pale mpira wako
unaishi. Yeah.
Lakini vitu alikuwa anafanya Martin Keown.
Was he 30?
No, he's right. He's right. So Liverpool.
Martin Keown wa Liverpool wewe naye kama
Bora uitwe chopa kuliko kuitwa kapitano.
Wewe ni msenge.
Relax. Haina haja ya matusi. But then back to the Pogba subject. Hamna mtu ameweza kakataa talent alionayo yule dogo.
Acha kuzungumzia It's just a new version of Balotelli. New version of Balotelli. What are you trying to say? New version of Balotelli. Unazungumza nini? New version of Balotelli. Pogba. Overrated player. Balotelli, new version of Balotelli.
Okay, sikia, oya, sikia, sikia. Oya, Oya, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Where do you get Where do you get this kid?
Sikia. Nyamaza, sikia. Sikiliza. Baruti. Wewe Manchester tuachane. Wewe sio Manchester. Statement ya kapitano. Pogba is overrated, is the new next Balotelli. Una support hiyo point?
No.
Wewe upo Man United. Hiyo point aliongea unasupport?
Cheki itakavyomuuma kujibu hilo swali.
No.
Acha usenge.
I know how painful it is kujibu hilo swali.
Balotelli ni upgrade Jefferson.
You can say the truth here. No,
Umesikia?
Sawa.
Mahmoud, najua how much.
You can say the truth.
Pogba is a good player.
No, he said he's world class.
Acha ufala wewe.
He is world class.
He is world class.
Papi Chulo. Statement ya kapitano kwamba Pogba is the new Kapitano.
Nani kauliza swali? Kapitano, who is kapitano?
Jibu swali wewe.
Swali gani? Wewe swali gani unataka?
Pogba is overrated or not?
No.
He's not.
Underrated.
Ah!
Sikia, unajua kapitano.
Basi.
Kapitano.
Haki ya Mungu.
No, but go kwa Unasikia Michael, if you want to get the best out of Pogba, afanye kama Lampard. Get two workhorse midfielders, yani watu watafanya kazi wawili. Awe free player. Yeah, kama Lampard, make him a free player.
Lakini I tell
But the moment you give Pogba kwamba akabe, apanishe mbele, Pogba is not kind of player.
Why do you think?
Kwa sababu hata Ufaransa ameshindwa.
Pogba anacheza freedom.
Why do you think he's playing next to Herrera?
No, lakini sasa kama timu kama United unamweka Herrera,
Since Pogba ameanza kucheza next to Ander Herrera. Herrera is more of a defensive midfielder. And then Pogba is given that role to move around freely. Kama umeangalia
We've only watched him.
Jamil.
Akicheza Herrera two matches, man. It's just
Mourinho anakosea nini
No, two matches.
Two matches, yeah. We cannot judge from two matches.
But then hizo two matches ambazo amecheza.
Hold on, hold on, hold on, Michael Baruti.
Unaongea pumba sana, nyamaza kidogo.
Kama Kama alivyoongea Ricky.
Mourinho. Kitu gani anachokosea?
Kama alivyoongea Ricky. Pogba is not a defensive midfielder. Pogba is not an attacking, he's not a number 10. He is somebody who plays in between, is a link between defense and attack. Somebody who controls.
Yani kuconnect.
Yeah.
With United, they're playing with two pivots. It means watatu wa katikati, namba 10 ambaye ndo anachezesha playmaker kama Mata pale, chini yake Herrera na Pogba, kazi yao kubwa inakuwa ni kudefend kuliko unless ikipata timu ambazo kama Leicester siku ile iliwashambulia sana ndio Pogba, lakini ukipata timu ambayo inakushambulia huwezi kumuona Pogba kwenye mechi because most of the time atakuwa ana defend, which is not good at.
Unashambulia chini. Yep. Thank you.
Unaona?
Ndio maana lakini ungekuwa Pogba unachezesha mtu kama Holding ambaye anaweza kama N'Golo Kante angekuwa na hold pale and then mwachie Pogba azunguke.
Utampenda.
Utampenda.
Roaming, yeah, that's
Na ndio maana kuna mechi ambazo kama Herrera atashine, Pogba lazima ashine.
Lakini sasa Herrera vile vile he's not all defensive, he's
Kwa hiyo Mourinho anachokosea ni kwa Pogba peke yake.
No, sio
No, it's a lot of places. Mourinho akosea a lot of places.
It's a lot of places. Alafu vile vile kitu kingine, yani
For example, hata usiende Mourinho. Tulikuwa naongea, tulikuwa JD Dragon naongea. The fact kwamba unampa pasi Ibra, hatoi pasi pembeni. That's one of the biggest reasons Martial hamtamuona tena. Martial last season pasi ikienda kwa striker inarudi kwake anafunga.
Alafu nikwambie kitu kimoja, England vile vile. Kwa nini players are under so much pressure? Sisi tunachoangalia hata especially England, at the end of the match is the stats.
Stats, yeah.
Goal, assist. Lakini mimi siku zote nilikuwa nasema, hata wewe nishakwambia. If you ask me, I'll say chances created is more important than an assist. Why? Pogba kuna siku alitoa assist moja kali, ilimpa Ibrahimovic akaweka hapa, akapiga akakosa.
Yeah.
So the assist will go to Pogba only if the striker scores.
It was against Man City.
Ukipata striker butu, make as many chances as you can, mpe akikosa.
Mpe Giroud.
So lakini okay, anakuja mtu ambaye assist sio mzuri, lakini ana striker ambaye hata kama assist yako sio nzuri anafunga. Yule ataonekana stats zake ana assist nzuri. But that doesn't tell you the bigger picture kwamba is he the better player.
Kama Ufala anasema nani?
Kwa sababu mpira umekaa sana sasa hivi.
By the way, thank you.
Ballon d'Or anashinda mtu kwa stats.
Thank you. Mfano mzuri sana.
Henderson.
Mfano mzuri kama
Henderson mpaka sasa hivi anaongoza stats za
So Henderson, Inda, usije Henderson.
Henderson.
You said who? You said who?
Henderson.
You said who? Henderson.
Unajua kwenyewe wajui wewe vipi?
Fucking Henderson, fucking wherever. Wherever.
Kuna I pale.
Sikilizeni. Fucking mnataka kwanza fucking wherever. Nazungumzia mimi forward passes. Anaongoza kwa forward passes. Kisha
Niache kuongea jamii, too much stats. People fuck, and people watu wanaweza kusahau kucheza proper football.
Wewe upige back passes zako kusifia.
They're looking for kama unasema siku zile. I watched that Spain match juzi kati walivyokuja kucheza. My nigga, Iniesta takes on players. Like he's the connection before the assist for the goal.
That's why.
But he's not getting it. Msimu mzima ana assist hata moja.
Lakini he's the captain.
Lakini he's important.
Yeah.
Sasa ndio tunarudi pale pale. Lakini sasa
Hata Mertesacker captain wewe nyamaza.
That's what I'm saying. But on Twitter, Say,
Hata Mertesacker captain nyamaza.
Msimu anakuwa na
Iniesta
Pogba ana goli moja.
Lakini yeye
Ana goli nne.
Sasa kwa nini Rooney hampi nafasi kama Iniesta?
Angalia kabla lile goli.
No.
Kabla ya pasi ya goli.
Rooney mpira unakuwa.
Kama ile goli la Mata alifunga juzi. Pogba ndo alipiga ile chip ambayo Lingard aligusa. Iniesta pia ukimwangalia stats, he's not even top 10 kwenye stats.
Yaani wakati Rooney yuko katika
Jay.
Lakini if you tell me overall ukiangalia game, he's the best in that position.
Tuachane na Pogba. Tumuongelee Rooney.
Rooney ameisha.
Rooney
No.
No, by the way,
Rooney mimi nadhani ni kipindi cha mpito.
Rooney, you guys, Rooney has been with you guys for how long? 10 years.
Yeah.
Yeah.
Oya wana.
Mafanikio mangapi?
Of course, achana ile kwamba alingania
Oya. Msije kwanza mmezoea kupiga speaker leo mmepiga simu ya mwana.
Hii hapa bana. Sasa alikuwa ameficha.
Aishazogeza mfukoni.
No,
Rooney.
but let's say the truth. Rooney kumchezesha striker, is he as worse kama kumchezesha kiungo?
Rooney's finished.
Let me tell you something.
No. Ukimweka pale mbele. Ni mbovu kuliko kucheza kiungo.
Niachie mimi niongee.
La Mahmoud.
Au nani?
Yeah, anyone.
Okay. Kwa mimi naona bora acheze midfield. Why? Because ukimweka striker, it's like you're playing with a false nine because he will never be a striker in a game even if you play him as a striker.
But he's bringing other players in the game.
No, he drifts so much further.
But he brings other, kama Alexis Leo, he brings other people in the game.
Sasa unaona, at least unajua mimi I don't support playing a striker in midfield where you have midfielders who can play better than So mimi ndio maana nasemaje, it's better Rooney stays on the bench, because he's not
Yeah, true. Bench, yeah.
A proper midfielder.
He's not a proper midfielder, and right now At his age, he himself, his mentality, he thinks he's better off at midfield.
He's not a proper striker either.
Even hapa anapochezeshwa kule England, yeye mwenyewe amesema kwamba kwa mimi coach amesema I will never play as midfield.
Anatamani awe
Sawa, lakini I think at this age I have to adjust
Kocha wa England.
Mourinho.
Mourinho.
Ah, Mourinho.
I have to adjust my game. Nitacheza midfield. Lakini ndio nachosema, kwa even if you play as a striker, his mentality now is playing, he drifts so much.
Lakini sasa he's not, yeah.
Sometimes unakuta Rooney is a striker but he's paka kwenye number 6 anakuja Wakati watu wanaenda mbele, he's not even there.
Anajisahau, anarudi.
Kwa hiyo what I'm thinking, kwa mimi hapa decision ya kumweka Rooney nje kabisa that was the best decision.
Is right.
No, but personally, No, Michael, personally, when you have a striker who's taking 36 shots per mpaka saizi ana goli nne kama Ibra, he's not bringing in play akina Rashford, akina Martial.
Maybe muda wa kureflect.
I'd rather have Rooney in front ambaye atamweka mtu kama Rashford na Martial who are clinical.
Easy as that. Rooney anaweza akacheza game tano akafunga goli mbili, but he's bringing in Martial and Rashford. Nah, for real. Martial mpaka saizi.
Jamil, Mourinho anamfanyaje Martial?
I think Martial
Yani you can't blame Mourinho.
He's out of form.
He's out of form.
He's out of form at the moment.
It's not even Mourinho's fault. It's not Mourinho. Unajua
But I think with Martial he's gonna step up. He's gonna be okay.
Oh, kwa sababu
He's that good.
But I think even Ibrahimovic needs to be benched.
Sometimes.
Sort a bench too. Even sub, he's not even kuna games Ibrahimovic, yani unajua, Mourinho feels like out of the blue if a cross comes in Ibra will score. Kwa hiyo he hopes kwamba it will happen, he will never mimi sijai kuona hata Ibra anatoa mechi hata mechi moja. Mimi naona ni anashinda mpaka dakika 90 unless awe ameanzia bench labda kama ile Europe tumeshapigwa kimoja ndo kamuingiza, lakini otherwise Lakini there's a time inabidi Ibra kacheza kuona it doesn't work.
Unapata kazi ya Azam.
Toa, put Rashford center forward, mwache Rashford tuone naye what he can do center forward. Mweke Rashford afanye mambo yake.
Rashford akiingia anafanya yake.
Rashford is good, it's proper.
Rashford ni kama Martial. Like one of those few kids that anakufuata miguuni, like he's not afraid.
There's no fear in him.
Yeah, like if
He gets the ball,
But he's gonna go far. He's gonna go far.
Okay, tuachane na Manchester.
You hope not, but
Okay, shit.
But that kid is on fire.
Are you getting for giving you contract? Mkataba mpya au?
Nikamwongea Samwamba leo, nikamwambia what is happening to Walcott right now?
He's shit, man.
He is at the moment.
No, let me tell you something. The difference.
Let me tell you.
At the moment.
Listen.
There's thing on form.
Oya, umeona hizi nafasi mbili?